Septemba 26 ya mwaka 2022 tupo mtahani kuzungumza na mashabiki wa Young African, na nyuma yangu nipo katika tawi la Kilimahewa wanaita Nyambwela. Hapa ni tawi la Young African. Tunazungumza na mashabiki wa Yanga kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, Yanga dhidi ya Al Hilal ya pale Sudan. Tupo na mashabiki wa Young African na viongozi wa klabu ya Young African katika tawi hili la Nyambwela. Lengo ni kufahamu nini taswira ya kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Mengi ambayo yale ambayo tutakayoenda kuyazungumza ni kuelekea katika michuano ya klabu bingwa na hususan yale ambayo yanayotarajiwa kutokea endapo tukizungumza baada ya yale ambayo tutakayozungumza. Twende sote mpaka pale tamati ya matangazo haya. Tupo maeneo ya Temeke, tunazungumza na mashabiki wa Young African kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Karibu na tuwe sote mpaka pale tamati ya matangazo haya. Tawi la Yanga la Nyambwela ni maeneo ya Tandika Temeke. Wameandika kwamba ni tawi la Yanga maeneo ya Nyambwela, na kama unavyoona vijana hapo wakiwa wanacheza drafti kwa lengo ni kutaka tu kunyosha na kutengeneza mfumo wa akili. Ni tawi ambalo kidogo liko vizuri, wapo tawi limeandaliwa vizuri, tawi linapendeza, na kauli mbiu yao inasema kwamba wape salamu. Ni kina nani hao wanaosema kwamba wape salamu? Ni upinzani ama ni nini? Tupo hapa, lengo ni kutaka kujua kwamba kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Niko nazungumza hapa na waheshimiwa kuelekea katika mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika. Njoo tuwe sote mpaka pale tamati ya matangazo haya takapokata. Vijana kule wakiwa wanacheza drafti, lengo ni kutaka kujua kuchangamsha mfumo wa akili. Nipo na viongozi hapa, tutazungumza mawili matatu kuelekea katika maandalizi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Naomba mimi kidogo nikae hapa ili kidogo niwe katikati. Hapa nimeshafika na hapa nipo na viongozi hapa, wanatuambia ni viongozi gani katika tawi hili na mengi ambayo tutakayoenda kuyazungumza ni kuelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tawi hili la Nyambwela wao wamejipanga vipi? Nianze na mkono wa kulia. Wanasema Waswahili siku zote, sehemu yoyote ukikuta mtu mzima ibidi uanze nayo yoyo, maana sehemu bila ya mtu mzima hiyo inakuwa si sehemu. Mzee wangu, habari za uzima?
Nzuri bwana, vipi hali yako?
Kwanza shikamoo.
Marahaba, vipi?
Tunazungumza na nani?
Mimi naongea Swali Mohamed Babujinga, ndio mzee mwenye tawi hili na sisi ndio waasisi wa tawi hili la Nyambwela. Tawi dume linaitwa la utengenezaji wa ushindi.
Tawi dume. Kwa nini mmejiita tawi dume?
Tunao uwezo wa kila hali.
Uwezo wa kivipi?
Wa kila hali unajua uwezo wa duniani hapa tunao.
Mna uwezo wa kumuumba mtu
Hilo kwamba mtu ila Mungu hilo sio tu sisi, si uwezo wa duniani unajua.
wa duniani?
Sisi tunao hii Nyambwela.
Nyambwela hii. Kwa hiyo nyie ndio tawi ambalo mpo vizuri kwa lolote lile.
Tena sisi tuko vizuri kwa yoyote atakayekuja mbele yetu. Sio vizuri kwa yoyote, kwa yoyote atakayekuja mbele yetu.
Kiburi hiki Yanga mnakitoa wapi?
Kumbe akili unayo. Mimi nasema kwamba kiburi nakitoa kutokana na ufanisi tuliokuwa nao na timu tuliokuwa nayo na sisi wazee tulivyokuwa vizuri. Wazee tuko vizuri tu.
Unaposema wazee kikamati ama
Sisi ndio maana yake. Ndio maana wazee
kwamba kamati mko vizuri,
kabisa. Wala shaka hilo.
lakini mpira siku zote kamati haviendani.
Nasema hivi, mpira bila kamati uendi, uongo huo.
Usiniambie bwana.
Hata Ulaya wanafanya jambo hilo. Hutaki.
Hey, bwana ananiambia maneno mazito, ananiambia kwamba hata Ulaya kuna kamati wanafanya hilo.
Wanafanya hilo. Sisi tushaona, tushakwenda huko, tushafanya hayo mambo. South Africa nimekwenda. Naona bwana hapa Botswana nimefika Botswana kufanya kazi ya ushindi wa mpira vile nimefika. Mambo ya sisi la Yanga kusema kwamba mambo yapo duniani yapo.
Hili la Yanga hili.
Sio sisi Yanga duniani yapo. Huko ndo kabisa nimefanya mambo hayo mimi.
Kwa hiyo Yanga tusitegemee tu kuingia dimbani tu kwamba kwa ushindi, lakini hata kikamati mko vizuri.
Ndio maana kwamba wazee. Ukisikia sehemu mzee yupo, aliharibiki jambo.
Kwa hiyo hata mimi kukwanza wewe sijakosea.
Nasemaje ukukosea hapo? Maana kama umeanza kwenye mzimu vile, maana kama umeanza mzimu.
Ni mzee wangu. Mzee unaniambia jina lako nani?
Mimi Swale Babu Jinga, maarufu Babu Jinga, maarufu.
Kwa nini Babu Jinga?
Hili jina Babu Jinga kanigea babu mwenyewe. Makirefu chake kama unataka kukijua, mimi nimezaliwa mwaka 52.
Ndio.
Siku ya Ijumaa, Alhamis kwa mke Ijumaa, saa 10, saa 9:30 Ya alfajiri.
Ya saa ngapi? Ya alfajiri.
Mababu zangu, babu yangu huyu ambapo mama yangu alipokuwa imefikia mimi hapa nimezaliwa. Nilivyozaliwa tu babu akafuatwa msikitini, walikuwa wanafanya dua, walikuwa wanasoma Kasatil Miraji. Enzi ilikuwa mfungo 10 hiyo. Baada ya kuzaliwa mimi akamwambia yule alimtuma, mwambie wamsafishe yule bwana, mimi nakuja. Basi mimi nikasafishwa. Wakati mimi sijijui, lakini akachukua nguo nikavishwa mimi. Baada ya kuvishwa hiyo nguo, babu kuona mimi nimevishwa kanga, akasema kanga ondoa hiyo, akatoa kikoi chake, kikoi. Unajua kikoi wewe?
Najua.
Basi nikavishwa kikoi mimi. Babu akaingia ndani, akachukua blanketi lake. Akanizingilisha mwili mzima, akaacha pua tu, akanilaza uwanjani usiku saa 9:30. Niko pale uwanjani, watu wako msikitini. Msimtoe huyo mpaka mimi nitoke msikitini. Na hakunitoa. Basi saa 11, 12 nafika pale, wakanizunguka kufanya dua. Babu akanichukua akakabidhi wale wote pale. Kuisha kukabidhiwa, babu kanichukua mimi kampeleka kwa mama. Mimi ndipo nilipolia. Sikulia muda nimelala pale.
Lengo
Nimelia baada ya kukabidhiwa mama, mimi ndo nalia. Akasema huyu jinako huyu mjinga. Sisi umeelewa sehemu hiyo?
Nitarudi kwako.
Haya.
Mkono wangu wa kulia nipo na kiongozi hapa, atatuambia kiongozi katika tawi hili ni kiongozi wa aina gani. Ndugu, habari za uzima?
Bwana, mimi namshukuru Mungu.
Jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Musa Bakari Kufa Kulala.
Musa Bakari Kufa Kulala. Huku nimezungumza na mzee Mjinga, hapa nazungumza na Kufa Kulala.
Na aka Dr. Kufa Kulala.
Dr. Kufa Kulala. Wewe ni nani katika tawi hili?
Mimi ndo mwenyekiti wa hili tawi.
Wewe ndo mwenyekiti?
Mimi ndo mwenyekiti wa hili tawi.
Tuzungumzie mchezo kuelekea Oktoba 8, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, unaenda kucheza na Al Hilal. Mchezo kwanza unauangaliaje kwa jicho la tatu?
Kwanza sisi tuna timu mzuri na mwaka huu sisi tumejiandaa. Tumejiandaa kufanya vizuri, lakini pia tumejiandaa kufuta maneno ya watani zetu wa kutuambia sisi kwamba hatufiki kokote kimataifa. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vyote vyote, tuna timu mzuri na kama wazee hivyo walivyokuambia, tumejiandaa katika mazingira mengine ya kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na hapa nchini. Na chanzo cha kuanzisha tawi hili, baada ya kuona kwamba timu yetu inafanya fanya vibaya, tukajikusanya wana Nyambwela na nje ya Nyambwela, tukaanzisha hili tawi. Na tulivyoanzisha hili tawi, tangu ilivyokubaliana tawi lianzishwe, hatujawahi kupoteza sisi.
Tawi hili mmeanza kulitengeneza ni muda
12.
2012.
Lakini pia lina miaka bado tukaliuisha tena, tumelifufua tena. Sasa hivi lina miaka kama miwili tangu tulifufue.
Kwa hiyo hili tawi lilikuwepo
Lilianza mwaka 2012, likaja likafifia kwa sababu ya timu inafanya fanya vibaya. Kwa sasa hivi tangu tulirudishe tawi letu lina miaka kama miwili. Na tuliposema sasa hili tawi halifi, tumepata ile eneo, tumekodi na tunafanya shughuli zetu, vijana kama vile tunafanya cha draft. Hapa inapatikana alkasusu, kahawa na vitu vingine. Tunapumzika hapa. Na tushakubaliana labda tawi life ndio timu itafanya vibaya. Na ndio maana Msudani ameingia pabaya. Ameingia pabaya kwa sababu ametukuta sisi tuko vizuri kwa kila idara. Tuko vizuri kwa timu, tuko vizuri kwa uongozi, tuko vizuri kwa wachezaji.
Na kikamati pia.
Na kamati kama ulivyozungumza Babu Jinga hapo. Pila huwezi kwenda bila mzee angalau kuweka ndimu kama unavyoona mchuzi. Unaweza ukala lakini bila kuweka ndimu na vitu vingine mchuzi unakuwa hauna ladha.
Kikosi hiki cha Young African meingia katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mnaenda kukutana na Ibenge. Ibenge anaifahamu sana ardhi ya Tanzania, hususan vilabu hivi viwili, klabu ya Simba na klabu ya Yanga. Na kadhalika kuna baadhi ya wachezaji pale Ibenge alishawahi kuwafundisha. Tunamzungumzia Tuisila Kisinda, tunamzungumzia Joyce Lomalisa, tunamzungumzia Shaban Juma. Hawa ni wachezaji ambao anawajua kiundani zaidi. Huoni sababu ya mechi hii ikawa ngumu? Mnakutana na kocha ambaye anawajua baadhi ya wachezaji ambao wapo kwenu.
Ile ni klabu bingwa. Na klabu bingwa sio michuano mepesi. Na sisi tunajua michuano tunaenda migumu. Ila sisi tumejiandaa kutokana na ugumu uliokuwepo mbele yetu. Kwa hiyo Ibenge tu amekuja kujidhalilisha kwa kupitia Yanga. Kwa sababu kwa jinsi tulivyojipanga Yanga, Ibenge anakuja kudhalilika katika ardhi ya Tanzania kupitia Yanga hiyo tarehe 8.
Miongoni mwa kauli ambaye kocha mkuu wa klabu ya Al Hilal amesema kwamba katika nchi ya Tanzania kilabu kimoja tu anachoyekihofia ambaye ni Wekundu wa Msimbazi. Hana hofu na klabu ya Yanga.
Huyo anayemhofia sisi hapa nyumbani tunamgeuza geuza kama chapati. Na kinachomkuta huyo ambaye anayemhofia ndicho kinachomkuta yeye bwana Ibenge.
Lakini hata misimu minne iliyopita Simba alikugeuza kama chapati.
Misimu minne Simba hajawahi sisi kutugeuza.
Alichukua misimu minne mfululizo.
Amechukua kombe tu lakini hajatufunga sisi.
Kwa hiyo nyie Simba chukua kombe ila sisi usitufunge.
Hawezi sisi akatufunga, na kwa sababu Ibenge yeye anasema anayemhofia ni Simba. Basi tarehe 8 asubuhi kinachomkuta kama hao Simba sisi tunawaweka, basi na Ibenge na hafungu goli moja. Nasema leo hii maneno haya. Leo mkumbuke kumbukumbu tarehe 20 ngapi leo?
Tarehe 26 leo.
Mweke kumbukumbu tarehe 26. Bwana Ibenge sisi hatumfungi goli moja na wala hatumfungi goli mbili. Yeye tunamfunga kuanzia 3 kwenda mbele.
Unaweza kuambia watazamaji kwamba kikosi chako cha kwenda kumaliza Al Hilal, kama wewe ndo ungevaa viatu vya kocha mkuu wa kikosi cha Young African Nasreddine Nabi?
Kikosi ni kile kile. Kikosi chetu sisi ni kile kile. Kwa sababu kwanza Morrison anakaa kule. Huku tuna yule Monalisa, nani Shabani Juma, ataanza Shabani Juma. Ukiachana na yule atakaa bench Monalisa kwanza ndio ndani Monalisa le.
Joyce Lomalisa.
Lakini pale namba 10 atasimama Aziz Ki. 11 kama unavyojua tunaye pale mzee Bwana Mayele atakaa pale. Kwa ni kikosi ambacho ni kile kile ambacho kinawamalizaga hao Wekundu sio Msimbazi na vita vilabu vingine, ndio Ibenge kikosi kile ambacho kitaja kuja kummaliza.
Umeniambia kwamba ni goli zaidi ya goli 2 kuelekea juu kwa kikosi hiki ambacho ninachokiona.
Mechi tunaimaliza hapa Tanzania. Sisi Sudan tunaenda kutembea. Mechi tunaimalizia Tanzania. Ibenge tunamfunga kuanzia goli 3 kwenda mbele. Amini maneno yangu haya.
Mmejipangaje na vita ya kwenda kule Sudani? Maana kule kuna tabia ya kuwasha tochi.
Bahati mzuri hatuna sisi wachezaji labda wa kuokota okota, wachezaji wote ni wa kimataifa ambao wana uzoefu wa kucheza michuano mikubwa mikubwa. Na imani juzi hapo ulimsikia Mayele akizungumzia maandalizi wao kama wachezaji wamejiandaaje kwenda kupambana na changamoto hizo za huko Sudan. Kwa hiyo wachezaji wote wamejiandaa vizuri. Hilo halina shida. Na kwa kuwatoa hofu wachezaji wetu tumewaambia mechi tuimalizie hapa Tanzania, na sisi wao watacheza uwanjani, sisi tutacheza nje ya uwanja. Kina sisi tutacheza nje ya uwanja kwa kujaa pale uwanjani, na hatuendi uwanjani sisi kwenda kutazama mpira. Tunaenda uwanjani kwenda kushangilia timu yetu. Tunaenda uwanjani kushangilia timu yetu.
Shangilia timu yenu.
Lakini baada ya hapo hawa wazee kina Babu Jinga wamejiandaa kivingine kuhakikisha kwamba wale wa Sudani tunamalizana nao hapa hapa.
Siku za hivi karibuni ilitoka taarifa kwamba afisa habari wa klabu ya Young African Haji Sunday Manara, ambaye pia ni msemaji wa klabu hiyo, kwamba alipewa adhabu ya miaka 2 na faini ya shilingi milioni 20, lakini baadaye kamati ya saa 72 ilikuja na kusema kwamba adhabu hili ya milioni 20 imepunguza mpaka milioni 10. Adhabu yake bado anaiendeleza. Siku tatu baada ya kuacha siku hii ya leo, amekuja na kauli mbiu inasema kwamba iwe jua iwe mvua. Hii kauli mbiu kwako umeipokeaje?
Kwanza hawa TFF na hawa wanaoongoza mpira wa Tanzania hawajui kama Haji Manara ndio aliyoupandisha chati mpira wa Tanzania. Ni Haji Manara kutoka katika mpira wa Tanzania kupooza mpaka sasa hivi kuchangamka, ambao mpira wa Tanzania unajulikana maeneo mbalimbali. Wanafanya makosa makubwa sana kuyafanya haya ambayo wanamfanyia Haji Manara. Lakini sisi tunasema iwe mvua iwe jua, kauli ya Haji Manara ndio tunaotembea nayo wana Yanga wote nchi nzima. Iwe mvua iwe jua, Al Hilal lazima afanyaje? Afungwe. Kuna usemo hapa ambao siwezi kukisema kwa sababu tunaongea na vyombo vya habari. Tunakasema tunasema mzee, wataki wasitaki. Yaani kama unavyoona mkono wa kushoto na uko mzee kumalizia haiwezekani, lakini kufungwa Waarabu sawa sawa na mkono wa kushoto na makalio.
Siku za hivi karibuni Haji huyo huyo Manara aligombana na anayekwenda kutawazwa siku chache zinazokuja huko mbeleni. Unafahamu kwamba Ally Kamwe ndiye afisa habari kwenye klabu ya Yanga siku za mbeleni?
Hilo tunalisikia kwa sababu bado hatujapata official moja kwa moja.
Tunalisikia, lakini Haji Manara aligombana na Ally Kamwe na kama wale waungwana, Ally Kamwe alishamuomba radhi bwana Haji Manara katika hayo ambayo kwa magomvi ambayo alikuwa nayo, na jambo limeshakwisha. Na waungwana wanapokoseana basi wanaombana radhi na jambo ifaje linaisha. Kwa hiyo kama Ally Kamwe haja kufanya kazi Yanga, sisi wana Yanga tunamkaribisha kwa sababu Yanga sasa hivi ni sehemu sahihi ya kufanyia kazi. Na kama unataka furaha, unataka mzee kupata sifa yako, lazima uje Yanga.
Kwa hiyo Haji nani Ally Kamwe mtampokea kwa mikono miwili?
Tutampokea kwa sababu sisi ni watu ambao tunaheshimu viongozi wetu na klabu yetu imetangaza nafasi zile za afisa habari. Kama Ally Kamwe ndo amefanikiwa kuwa afisa habari wetu, tutampokea mikono miwili. Kama unavyoona Haji Manara alikuwa upande wa pili, akasema aliyosema, na siku alivyokuja kwetu alipokelewa na amegawa ushirikiano mkubwa, na tunaendelea kumpa ushirikiano.
Uone labda Ally Kamwe anaenda kuvaa viatu vikubwa kutokana na tofauti na umri wake?
Yanga ni kubwa. Yanga ni kubwa sana. Na hao wanaoendesha Yanga ni wadogo kuliko Yanga. Isipokuwa tu mzee, sisi tuna sheria na kanuni zetu. Wakaenda katika mifumo ambayo tumejipangia pale Yanga. Kwa hiyo hakutokuwa na ukubwa wala hakutokuwa na udogo. Tutatenda vizuri tukawa tunavyokwenda vizuri wenzake.
Nirudi kwa